Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya imewasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa mwaka 2015-2020 iliyowasilishwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Albert Chalamila. Akitoa taarifa hiyo ya utekelezaji wa ilani, amesema hadi sasa serikali ya mkoa wa Mbeya ina zahanati 284 katika vijiji 533.
Mpaka sasa tuna zahanati 284 katika vijiji 533 vinavyopaswa kuwa na zahanati kwenye kila kijiji, na tuna kata 179, lakini tuna vituo vya afya karibu 29. Kwa bado tuna mzigo wa kwenda kuwa na hospitali na vituo vya afya kwenye kata 179.
Naye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya ndugu Jacob Mwakasole amesema amefurahishwa na taarifa iliyotolewa na serikali ya mkoa wa Mbeya kupitia mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Albert Chalamila ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM 2015-2020.
Leo tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu ya mkoa ya Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa na kazi moja ya kupokea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mbeya ya mwaka 2015 na 2020. Kwa kweli, kwa ujumla niseme tu kwamba nimefurahishwa sana na kikao cha leo, lakini pia nimefurahishwa sana na serikali namna ilivyotoa taarifa ambayo mkuu wa mkoa ametoa kwa niaba ya mkoa. Kwa kweli mambo yaliyofanyika katika mkoa wetu ambayo yametekelezwa na serikali yetu yametutia moyo sana kama Chama cha Mapinduzi. Sisi kama Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 kwa kupitia sera zetu tulioomba wananchi watupe kula, watuchague ili tuweze kusimamia serikali yetu, ili tuweze kusimamia taifa letu, ili tuweze kuunda dola, na wananchi walifanya hivyo. Kwa hiyo ili kukamilisha deni hili ambalo tulikuwa tumekubaliana na wananchi wetu, tulitengeneza ilani. Ile ilani ya Chama cha Mapinduzi ndiyo ambayo imeongoza, imekuwa dira katika serikali kwa ajili ya kuitekeleza mambo yote yaliyoainishwa mle ndani. Miradi yote imetajwa mle ndani na shughuli zote zimetajwa pale ndani. Na sisi kama chama ilikuwa ni kazi yetu kuisimamia serikali na pamoja na kuishauri serikali. Lakini napenda kusema leo kwa moyo wa furaha sana, tumefurahishwa sana kwa kweli na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mbeya. Maana mambo mengi yamefanyika, kama ni katika sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya miundombinu, sekta ya mikopo mbalimbali, yani kila mradi ambao tulikuwa tumejaribu kusema katika ilani yetu, na mengine imeboreshwa hata zaidi ya yale makisio ambayo tulikuwa tumeweka, maana ni zaidi ya 100%. Hii imefurahisha sana, na imani kabisa kwamba watu wataendelea kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi kwa sababu ahadi zake zinatekelezeka.